Shetani ni kukushtaki, hakuna kitu kingine. Yeye ndiye anaandikanga noisemakers wa mkutano. Yeye ndiye anaandikanga watu wasiokuwa na nidhamu. Sasa sometimes naambianga watu better usikue kwa mkutano than ukuwe kwa mkutano na umesi. Kuna vitu ulikuwa navyo utavipoteza kwa sababu tu ya kutotii. Hakuna kitu kingine. Unajua Mungu si ndugu yako. Ndio nikiambia watu inueni mikono tumwabudu Bwana, huwezi kuniangalia. Una mess kwenye anga, unakosa vitu vingi, unakosa vitu vingi. Maybe that time ndio ulikuwa Mungu akubariki, Mungu akupe kazi, nilikuwa Mungu akupe ndoa, akupe amani kwa hiyo ndoa yako. Mamlaka. Sijui vijana waimbe, sijui tu nimalize. Mimi hata sasa nashindwa. Natamani nitabirie watu. Wewe unasema waimbe, wewe mwenyewe kwanza ndio maandazi kabisa. Na wewe ndio utakuwa kwanza shetani akiweza kushtaki. Maana unazunguka huku mara huku. Hata anazungukaka kama mtu fulani ako na ploti zake. Anazunguka kama anacheki ploti zake huku. Yaani wewe hata Mungu akikupa ploti yako kumbe utatusumbua sana. Yaani anazunguka, anaweza zunguka kufikiri anafanya kitu. Unajua mimi nikifundisha mimi si kama ninavyohubiri. Nikifundisha naona kila kitu inaendelea. Anazunguka, anaenda kule, anazunguka tena, anarudi. Unamwona tu anazunguka, anaingia kwambia ni ya nyanya yako. Bwana asifiwe sana. Hawezi ruka kwa hiyo. Hivi tunaongelea utaziona. Hii hapa.